About Simba Day kesho kinaenda kuumana pale kati ambapo Simba anasherehekea kile kilele cha wiki ya mwana Simba ambao wote tunaifahamu kama Simba Day. Mimi naitwa Mix Mix, nyuma ya kamera iko Katibu. Nipo na moja kati ya mashabiki wakubwa kabisa wa klabu ya mnyama Simba. Inakuwaje mzee wangu?
Bwana fresh na pia ndugu yangu.
Kama kawa.
Bwana amani kabisa. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo kufika salama na tukiwa na matarajio siku ya kesho kwenda kwenye Simba Day ambayo ni kama sherehe yetu ambayo tunaitarajia kuwa kubwa kwa sababu tumejiandaa kwa muda mrefu na tulikuwa tunaisubiria kwa hamu. Naamini kila mshabiki, kila mwana Simba siku ya kesho yani yuko tayari kwa ajili ya sherehe au sikukuu ya Simba Day.
Maneno yalikuwa ni mengi kwenye mitandao kabla ya leo asubuhi ambapo anayehusika kuwatengenezea ule uzi mkali alikuwa hajauachia uzi, lakini baada ya kutangaza na kuachia unaambiwa tayari umeshajaa katika maduka yote Tanzania, especially hapo katika jiji la Dar es Salaam ambapo kesho ndipo kinaenda kufanyika kile kilele.
Yeah.
Sijakuona umetundika, lakini naamini baadaye baadaye au kesho utakuwa na uzi wako. Maneno yako kuhusiana na uzi mitatu yote, uzi wa nyumbani, uzi wa ugenini na uzi wa tatu the third kit, kwako unazungumziaje kuhusiana na uzi mpya?
Kwanza pongezi kwa wote waliouandaa uzi kwa sababu ule ni uzi wa mbele, sio hapa ule. Sawa? Na tunawapongeza sana uzi kwa kweli tumeridhika nao na tumefurahi sana uzi uliozinduliwa siku ya leo. Japo kwamba tayari tunao, nadhani tunajua kesho ni sikukuu na sikukuu lazima uandae nguo kwa ajili ya kutoka nazo kesho. Kwa hiyo ule sijautinga leo, yani upo kama kawaida. Nadhani kesho ndio siku ya kuutinga. Kwanza tunawapongeza sana viongozi kwa kweli. Uzi kwa safari hii bwana unatisha kwa sababu hata wenyewe majirani wenyewe wanauongelea kwamba safari hii imetoa uzi. Kwa hiyo ni pongezi kwa viongozi waandaaji wa uzi wote. Kwa kweli hawajafanya makosa. Vunja Bei tunampongeza sana kwa kujitoa na uzi kutoa, kwa kweli pongezi kubwa kwake.
Tayari kwenye mitandao tayari mashabiki wa Simba wameshaanza kuleta zile korongo korongo nyingi nyingi, ikiwemo kwamba uzi wenu mmeutoa ukiwa na masharti kwamba huruhusiwi kuuvaa, kama hutaki ukiuvaa uzi wa Simba hutaki kupanda mwendo kasi ukiwa umesimama. Kwa hizi ni maneno ya mashabiki kwenye mitandao.
Yeah.
Lakini viongozi wa Simba pia wameonekana wamefurahishwa.
Yeah.
Unawaambia vipi mashabiki wenzio wa Simba kuhusiana na uzi huu ambao umeutoa kwa siku ya leo?
Na pia tumeomba madaladala yote na mwendokasi yote, tumeomba mwaka huu Dague kwamba abiria kuanzia sasa hivi akimuona kama mchezaji mshabiki kavaa jezi ya Simba atakiwa tu ampishe akae kwa heshima, kwa sababu ni heshima kubwa kwenye hii nchi kupata uzi kama ule. Kwa hiyo vyombo vyote vya usafirishaji taarifa wanayo. Kwa mashabiki yoyote akionekana kavaa jezi mpya ya Simba anatakiwa apishwe siti ili aweze kukaa kwa kutulia, kutokana na ule uzi kwa heshima yake hauwezi ukasimama. Hivyo ni vitu ambavyo tayari vilishaongelewa na viongozi na kila mmoja amefurahia, na hata mimi nimefurahia kwa kauli hiyo ambayo yani tunawaomba vyombo vya usafirishaji waweze kutupisha. Na ninachosema ni kitu kimoja, mashabiki wetu wote siku ya kesho nataka tuwaoneshe mfano, kwa sababu waanzilishi wa mashindano haya au Simba Day ni sisi ndo tulioanzisha, wengine wote watafuata. Unajua siku zote ndio maana unaambiwa mkubwa atakuwa mkubwa kwa sababu moja, mkubwa atakiwa aanzishe kitu ili wadogo waweze kufuata. Tunachowapongeza, tunawapongeza Yanga kwamba wanafuata tulicho, sisi ndo waanzilishi, na tutawaonesha kesho kwamba sisi ndo waanzilishi, tunakuja na vipya. Msimu ulioisha tulikuwa tumepiga yale mabunduki yale bwa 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 bwa, wakaiga. Sisi kwa tunatoka tunawaachia vijana, tunakuja na msimu mwingine. Kesho yani itazidi zote zilizopita. Yani maandalizi ya hapa Taifa da yanatisha mwanangu, yanatisha, yanatisha.
Jana wenzenu wamefanya tamasha lao hapa hapa kwa Mkapa, lilifana kwa kiasi chake.
Yeah. Yeah.
Nyinyi kama waanzilishi wa haya mashindano ya kuzifurahia siku za klabu zenu na kesho mwenyewe mna jambo lenu.
Yeah.
Tutegemee nini kile ambacho kitakuwa kina tofauti na mashindano ya nyuma, lakini pia tutegemee kipi ambacho kitafanyika kuwazidi watani zenu kwa siku ya jana?
Wazidi wao. Kwanza sisi tutajaza uwanja kwa kulipa. Yaani cha kwanza kabisa kesho tutaujaza uwanja kwa kulipa, kwa kutoa viingilio. Yaani tutaonesha tofauti kwa sababu wao wameingia kwa kutumia, yani wamepewa free, mashabiki wameingia. Sisi kesho hatutaki free. Tunakuja kuona burudani, tunailipia.
Kwa furaha tuliokuwa nayo. Kwa hiyo hiyo kwanza ni tofauti ya kwanza. Cha pili, kesho tunaujaza uwanja. Yaani ndio tofauti ya pili ya kwao, kwa sababu jana hawajajaza uwanja. Kuwaonyesha kwamba sisi ndio wakubwa kuliko wao. Sawa? Na sisi ni wa kimataifa, tutawajazia uwanja na watathibitisha hilo. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba tutaonesha kitu cha pekee kwa siku ya kesho. Mashabiki wote ambaye hajanunua tiketi kwa siku ya leo, yani amalize, kwa sababu tiketi zimebakia chache. Tiketi zimebakia chache. Wakichelewa tu, yani kesho mtu anaweza kukaa nyumbani. Na ndicho si kwa kukaa nyumbani, kwa sababu kesho kuna dalili hata umeme kukatika kwa majumbani. Sasa utakosa burudani, sababu utakuta mtu una generator una nini hapo, unakaa nyumbani unaangalia burudani, burudani utaikosa. Njoo uwanjani, zima TV, njoo uwanjani kwa ajili ya shughuli moja tu, kwa sababu kesho ni sikukuu, tuje tusherehekee wote sikukuu ya Simba Day.
Bana, jioni mchana huu mmemtambulisha mchezaji wenu wa mwisho kwenye msimu huu. Jamani, ni Mserbia. Picha zake kwenye mitandao tayari zimeshazua gumzo, watu wameanza kumuita Zlatan Ibrahimovic.
Tayari.
Bonde la shule. Huyu ndo anaenda kukabana na kina Kibwana Shomari na mabeki wale wengine wenye vimo kama vya Kibwana Shomari.
Yes.
Wewe unamzungumziaje mchezaji wenu mpya? Kwanza mzungu.
Bwana, kwanza bwana nampongeza yule mchezaji na pia nawapongeza wa viongozi. Nimeyaona hapa mazoezi ya sasa hivi. Bwana, yule mzungu anatisha. Kwa sababu yule mzungu anatoa, anapokea, anafunga. Yaani kuna goli moja amenipigia pale mpaka mwenyewe nimebidi ni yani beki iko Enoka, iko Onyango, lakini kapiga goli moja la hatari. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba amestahili kuchezea Simba na ni mchezaji bora na tunampokea kama mashabiki. Kwa hiyo tuko tayari aje kwenye burudani, kwa sababu Simba ni sehemu ya burudani, sio sehemu ya ugomvi, sio sehemu ya makelele. Tunachosema ni kwamba usajili huu nadhani tumeshamaliza kufunga usajili, kwa sababu usajili wa leo tutakuwa tumeshafunga usajili na wachezaji wa nje wa kigeni itakuwa tayari washaenea. Tunachosema ni kwamba siku ya kesho mashabiki wote njoeni ili mshuhudie wachezaji wenu wanapotambulishwa, ili kila mtu aone kwa macho yake, sio ahadithiwe na mtu. Itakuwa sio mwana Simba. Mwana Simba anazima TV, anakuja uwanjani kwa ajili ya kuona kila mchezaji aliyosajiliwa na kuonesha uwezo wake. Kila mchezaji tuone kwamba uwezo wao wachezaji, je, unastahili tuliowachukua? Kwa sababu usajili jambo moja, kuja kuperform ni jambo jingine. Kwa hiyo tuje tuwapokee wachezaji wetu, tuwaweze kuwakubali mashabiki wote kwa pamoja. Hiyo kesho ni siku ya sikukuu kwa kweli.
Kesho kuna mambo mengi ambayo yatafanyika. Kutakuwa kuna burudani, lakini pia baadaye kutakuwa kuna mechi kati ya Simba na St George's kutoka Ethiopia. Kutakuwa kuna utambulisho wa wachezaji wapya, kutakuwa kuna utambulisho wa vitu vingi kikweli kwa siku ya kesho. Wewe kama shabiki ndakindaki wa Simba, ni jambo gani ambalo unalisubiria kwa hamu sana pale kesho?
Kesho kwanza kuna surprise kama tunavyosema, burudani, na pia jambo ambalo nalitegemea kwa siku ya kesho kuwaona wachezaji wangu niliowasajili. Je, nimepata wachezaji au nimepata magalasi? Hilo pia la kwanza. Ninachosema ni kwamba siku ya kesho tunasubiria kuona wachezaji, performance ya wachezaji tuliowasajili. Je, gharama tulizozitoa kuwasajilia tumefanikiwa au tumepotea? Hilo ndio la kwanza. La pili, ni burudani. Kila mmoja anakuja kwa sababu ni burudani, kwa sababu ndio mwanzo wa ligi. Kwa sababu tunapokuja Simba Day, kinachokuja tarehe 13 tunacheza Ngao ya Jamii na Yanga. Kwa hiyo tunasema ni maandalizi ya kwenda tarehe 13 siku ya kesho. Kwa hiyo tunachosema ni burudani tu. Yaani kila mtu anatarajia burudani. Na mimi natarajia kuiona burudani. Yaani nakuja kwa ajili ya